Matendo ya Mitume sura ya 14. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho Mungu anafanya pale Bwana anapoachilia juu yako neno la neema. Anasema hivi, Matendo 14 mstari wa 3. Tumefika hapo? Matendo 14 mstari wa 3. Anasema hivi, basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana, aliyelishuhudia neno la neema yake. Sema tena, neno la neema yake.
Neno la neema yake.
Angalia sasa, akiwajalia ishara na maajabu yatendeke kwa mikono yao. Naomba hii point uisikilize kwa moyo wako wote. Anasema hivi, Bwana alilishuhudia neno la neema yake, akawajalia ishara na maajabu yakatendeka. Yaani wakati mitume wanafundisha neno la neema, Bwana akaanza kulishuhudia au akaanza kulithibitisha kwamba hili neno mnaolisikia kweli ni neno langu, ni mimi Mungu ndiye ninayesema haya. Haleluya.
Amen.
Ishara na maajabu na miujiza vikaanza kufanya nini? Kutokea.
Kutokea.
Marko sura ya 16. Marko sura ya 16. Marko sura ya 16 mstari wa 20. Twende vizuri hapo. Tumefika?
Amen.
Marko 16:20 anasema hivi, nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, kama mimi ninavyohubiri leo. Angalia sasa mstari unaofuata. Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
Nalo.
Kwa hiyo mitume wao walitoka kwenda kuhubiri. Walipotoka walikuwa wanalihubiri neno la neema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la neema ni neno gani? Nisikilizeni vizuri. Neno la neema neno ambalo linakuonyesha kile ambacho Mungu atafanya au kile ambacho Mungu amesha.
Amina. Fanya.
Hilo ndio neno la nini?
La neema.
Yaani neno la neema sio neno linalokupa wewe majukumu. Hapo hujaisikiliza neema bado. Ndio maana kuna watu wengi wanasikiliza zile injili ambazo kila siku zinakuongezea majukumu. Hapo huwezi kumjua Mungu kwa staili hiyo. Neno la neema linaniambia kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Neno la neema linaniambia Kristo amefanyika laana ili mimi nipate baraka.
Amen.
Neno la neema linaniambia kwamba Bwana ndiye anipae nguvu za kupata utajiri. Yaani linanionyesha Mungu anachokifanya, linanionyesha Yesu anachokifanya kwa ajili yangu ili mimi niweze kuishi maisha ambayo Mungu anayataka niyaishi. Watu wawili waseme amen. Hilo ndio neno la neema.
Amen.
Haleluya. Hamna kitu unachokipitia ambacho Mungu hawezi kufanya.
Amen.
Hakipo. Shida ni kwamba kuna neno hujalielewa. Ndio maana leo nataka unisikilize. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema Bwana alilithibitisha neno kwa ishara. Maana yake haiwezekani ukae kwenye ibada kama hii nikuhubirie neno alafu Mungu asilithibitishe. Kuna mahali hujapaelewa. Haiwezekani nitamke baraka kwamba watu wanahama viwango alafu usihame. Kuna neno hujafanya nini? Kwa sababu Isaya 44:26 anasema Mungu analithibitisha neno la mtumishi wake.
Jalielewa.
Glory to God.
Amen.
Mungu anathibitisha nini?
Neno la mtumishi wake.
Neno. Ndio maana kitu cha kwanza lazima ujiulize kwamba hivi prophet ni mtumishi wa Mungu au alijitungia? Yaani hivyo ni vitu lazima uanze navyo. Alafu ukishajiridhisha kwamba huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu, Mungu ana agano naye, tunakuja. Amekutamkia nini? Haleluya.
Amen.
Ndio maana nimewapa hapa shuhuda. Huo sio ushuhuda wa kwanza. Nishaga hapa ushuhuda wa mke wangu. Wamepima vipimo wakasema ana UTI. Nikasema huyo UTI haiko kwa mke wangu, hana. Daktari akasema turudi tena kwenye vipimo. Haleluya.
Amen.
Vipimo tukafanya nini? Tukarudia. Tukarudia ikakuta UTI fanya nini? Haipo.
Haipo.
Wewe kama unafikiri UTI haina masikio, haleluya. Kama unafikiri HIV haina masikio, kama unafikiri madhabahu inayokutesa haina masikio, Unakosea. Yesu aliwaambia mtini, mtu asile matunda juu yako tena. Ule mti ulisikia. Ulisikia hukusikia?
Ulisikia.
Yesu anasema atakayeuambia mlima huu ng'oka. Hivi akishakwambia ukiwaambia mlima ng'oka, maana yake na mlima una nini?
Una masikio.
Una masikio. Mlima una masikio. Hilo deni ulilonalo lina masikio. Ndoa ulionayo ina masikio. Familia yenu ina masikio. Nchi ya Tanzania ina nini?
Ina masikio.
Ina masikio. Shida ni kwamba hatujui namna ya kuambia mlima, huwa tunauongelea mlima. Watu wengi tunaongelea sana matatizo. That's why mimi wakati mtoto wangu ana shida, nilikuwa siongei na mtu. Kuna kipindi ni cha kukaa kimya kama Zekaria. Malaika alimpiga ububu akamwambia sasa hivi huna habari ya kuongea, kaa kwanza kimya. Lakini siku Yohana akizaliwa nitafumbua kinywa chako, utaanza kushuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Itakuwa ni wakati wako wa kuongea.
Amen.
Ndugu yangu, kuna kipindi utapita kwenye mapito, usijilazimishe kuongea.
Amen. Amen.
Waga kuna muda wa kukaa kimya kwanza, kuna muda wa kutulia kama vile haupo, ila unaingia kwenye maombi, unaanza kunena shatalaba yakatoraba yakatayamba.
Amen.
Watu wanakuuliza unaendeleaje, unawaambia subirieni kwanza, niko kwenye maombi, kuna jambo ninalitengeneza. Hilo jambo likikamilika, unaanza kuongea wema wa Bwana, unaanza kuongea fadhili za Bwana, unaanza kuongea uaminifu wa Bwana, unaanza kushuhudia kwamba Bwana amenitoa kwenye lile shimo la uharibifu.
Amen. Amen. Amen.
Ninakutabiria katika jina la Yesu, Bwana anakutoa kwenye hilo shimo la uharibifu.
Amen. Amen.
Nasema Bwana anakutoa kwenye hilo shimo katika jina la Yesu. Nasema Bwana anakutoa kwenye hilo shimo katika jina la Yesu.
Amen.
Makatabalakosiate. In the name of Jesus.
Amen.
Yusufu kuna wakati walimtupa kwenye shimo. Bwana akasema wakati wako bado. Walimtoa. Bwana alimtoa kwenye nini? Kwenye lile shimo.